Alright. Karibuni tena katika makala hii mpya inayokwenda kwa title ya Mahubiri ya Usasa ni Potofu, Sio Injili ya Kweli. Na kama kawaida, kabla tujaanza inatupasa tusali. Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa makala hii. Tunaomba kupitia makala hii Mungu ukakutane nasi, ukatufundishe na kutufungua fahamu zetu. In Jesus name, amen. Pia kabla sijafika mbali, naomba niwe mkweli, niweke ukweli huu bayana. Mimi sio kwamba ni mwalimu basi kila kitu ninachofundisha hapa ni cha kweli, ila ninachokwenda kusema ni kukuamsha wewe, kukupa uamsho fulani, na kama itakufaa basi ikufae kwa kumpendeza Kristo. Katika makutano mengi ya kanisa leo, mafundisho kuhusu ustawi wa kifedha au Prosperity Gospel yamepewa kipaumbele ili kuendana na kizazi cha sasa. Huku baadhi ya wahubiri wakisisitiza kwamba waumini wanapaswa kuwa matajiri kwa sababu wao ni waliokombolewa. Mafundisho haya yanawafanya wengi kuamini kwamba mafanikio ya kiuchumi ni uthibitisho wa kubarikiwa na Mungu, na hata wengine wanahoji kwa nini wafuasi wa Kristo wanapaswa kupitia mateso ikiwa kweli wameokolewa. Hili limezalisha dhana potofu kwamba wokovu ni dhamana maisha yaliyojaa utajiri wa dunia hii. Lakini je, huu ndio ujumbe halisi wa Kristo? Je, utajiri wa mali kweli ni kipimo cha baraka za Mungu wa majeshi? Ukweli ni kwamba mtazamo huu ni wa kupotosha, ukikosa mizizi ya mafundisho ya Bwana Yesu kuhusu utajiri na wokovu. Biblia inatufundisha kwamba kuna kitu chenye thamani zaidi ya mali, uzima wa milele. Bwana Yesu mwenyewe alitoa onyo kali dhidi ya tamaa ya mali aliposema, kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akiipoteza nafsi yake, ama mtu atoe nini badala nafsi yake? Kauli hii ya Bwana Yesu inaonyesha wazi kuwa safari ya mwanadamu duniani sio kujilimbikizia utajiri, bali ni wokovu wa nafsi yake kutoka katika giza la ulimwengu huu. Shetani amewapofusha wengi kwa kuwafanya waamini kwamba mafanikio ya kimwili ndiyo ishara ya mwisho ya baraka za Mungu, huku akiwafanya wasione thamani ya kweli ya maisha ya kiroho. Mkristo, mtazamo wako inakupasa uwe kwenye mambo ya mbinguni tu. Wenye tamaa za dunia ni wale waishio kimwili, ila kwa waliojazwa na Roho Mtakatifu, mtazamo wao ni kulingana na Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Nitausoma. Biblia inasema hivi: basi ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu kule Kristo aliko, ameketi upande wa kulia wa Mungu. Nikaendelea na mstari wa pili. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani, maana ninyi mmekufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Naendelea na mstari wa 4. Uhai wenu halisi ni Kristo, na wakati atakapotokea ndipo nanyi pia mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Kwa hiyo hapa Biblia inatuonyesha wazi kwamba sisi tumekufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na sisi hamu yetu iwe juu ya mambo yaliyo juu na sio mambo ya hapa duniani, utajiri ukiwa sehemu mojawapo. Okay, hapa nitakwenda kusoma kisa changu ambacho kilinikuta na natamani ujifunze kitu. Kipindi nikiwa bado wa kidunia, kuna binti mmoja alinipeleka kanisa lake la Kipentekoste. Sikufurahia mahubiri hata robo. Nilitoka nikiwa na chuki na kanisa. Binti yule nilimwambia, kanisa lenu jau, siji tena. Iweje mahubiri juu ya mapepo, wachawi, sijui nguvu za giza, mwanzo mwisho yawe ndo ametawala? Haya mambo ni ya kale, adui wangu namjua, sio nguvu za giza, ni umaskini. Hii ndio dhambi inayomtafuna kijana. Kwa Kiingereza nikaongeza, this church is not for me. Kitu sikuwa naelewa ni kwamba ingawa nguvu za giza zilikuwa hazionekani kwa macho, nyuma ya pazia shetani alikuwa akinishambulia na macho yangu aliyafumba nisione. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni katika Waefeso 6:12. Kumbe vita zetu zote tunazopambana, shida zote tunazokumbana nazo pia ni matokeo ya nguvu za giza aisee. Yaani kila mara watu wanapokukosea, hata usiwahukumu. Hukumu ile roho chafu iliyo ndani yao inayowaendesha. Tuendelee. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma jinsi Wakristo wa kwanza walipojitoa kwa ajili ya wenzao, wakiuza mali zao na kuishi kwa umoja, wakithibitisha kuwa kipaumbele chao kilikuwa wokovu na sio mali.
Tukio hili linafunua ukweli usiotangazwa leo, kwamba katika kanisa la kwanza mali haikuwa kipaumbele bali uaminifu kwa Mungu. Swali linabakia, nini kimebadilika? Kwa nini wengi tumepoteza msingi wa imani ya Kikristo na kukumbatia mafundisho yanayozingatia mali badala ya wokovu? Nimesikia uvumi wa kwamba ili kuvutia kanisa na kupata waumini wengi, inawalazimu wachungaji wahubiri mafanikio, ustawi wa fedha na kuwasilisha Injili kwa njia inayopendeza masikio ya watu. Wanadai kuwa usipohubiri mafanikio wala usipowaombea wapate utajiri, ukiwanyoshea vidole au usipozungumzia mambo yanayowagusa watu moja kwa moja, basi utapoteza waumini. Lakini hii ni dhana potofu, ni uongo mkubwa unaoenezwa na nguvu za giza. Nifuatilie kwa makini. Ikiwa unahubiri Injili iliyopoa makusudi kabisa na waumini wanazidi kuongezeka, jua kwamba ni nguvu ya shetani inayofanya kazi humo, ikileta watu ili mzidi kupotoshana. Katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya pili katika ile mstari wa 4 mpaka wa 5, Mtume Paulo anatuonyesha kwamba ushawishi haikuwa kipaumbele chake katika kazi yake ya kuhubiri, ila kwake alihubiri kwa kuongozwa na kuonyesha nguvu ya Roho Mtakatifu. Nitaisoma. Kuhubiri kwangu na ujumbe wangu haukuwa na hekima na maneno ya kuwashawishi watu, bali ujumbe wangu ulidhihirisha wazi nguvu za Roho, ili imani yenu isiyo imejengwa katika hekima ya wanadamu, bali ijengwe katika nguvu ya Mungu. Mstari huu unafanana na ule ambao katika waraka kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 17. Mtume Paulo anaonyesha wazi kwamba hafundishi kwa mbwembwe za elimu ya dunia, ila zaidi anaruhusu msalaba utende kazi yake. Kwa maana hiyo, popote pale injili ya kweli inapohubiriwa, mkono wa Mungu upo na Roho Mtakatifu ndiye anayewavuta kondoo wake ili wasogee na kushibishwa na neno la kweli. Okay, hapa nakwenda kukupa mfano wa Yohana Mbatizaji ambaye yeye alihubiri toba tu, yaani hakuweka mbwembwe zingine na wala hakuogopa kusema ukweli. Alikuwa jangwani akiishi kwa kula nzige na asali, mbali na miji mikubwa, akihubiri kwa ukali na bila kupepesa macho. Lakini hata hivyo, watu walifurika kutoka kila pembe ili kumsikiliza na kubatizwa naye. Alithubutu hata kuwaambia Mafarisayo na Masadukayo, watu wenye mamlaka makubwa ya kidini wakati ule, akisema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Hiyo ni katika Mathayo 3:7 mpaka 8. Umeona? Tunaweza kuona wazi kwamba injili ya kweli sio kuhusu kuwafanya watu wajisikie vizuri tu, bali kuwaongoza kwenye toba na ufalme wa Mungu. Injili ya kweli inahimiza watu wabadili maisha yao na kuzaa matunda mema ya toba. Hii haimaanishi kwamba mhubiri anapaswa kudhihaki, kutukana au kuhukumu watu kwa dharau. Mtume Petro anatufundisha kwamba tunapaswa kueleza tumaini lililo ndani yetu kwa upole na heshima. Anasema hivi katika waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 15. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa heshima. Lakini pia lazima tuhadhari. Kama mtu yoyote anahubiri injili tofauti na ile tuliyofunuliwa katika maandiko, basi huyo amelaaniwa. Mtume Paulo anatoa onyo kali kuhusu hili. Anasema, lakini hata kama mmoja wetu au malaika kutoka mbinguni atawahubirieni injili tofauti na ile tuliyowahubirieni sisi, basi huyo na alaaniwe. Kwa hiyo injili ya kweli haibadiliki kulingana na mitazamo ya dunia, haitoi ahadi za utajiri wa kidunia, bali inasisitiza ahadi za ufalme wa Mungu na umuhimu wa kutubu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kama ulikuwa haufahamu, tangu mwanadamu adondoke, kitovu cha maisha yake kimehama kutoka kumiliki mali na kuwa salvation, kwa sababu laana ya dhambi ilileta kifo. Sawa, na ndio maana kuna ule mstari wa Mathayo, ngoja nitafute. Katika Mathayo 6:33, bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Yaani hapa Yesu alikuwa anatuambia kwamba kutokea ile mstari wa 31 kwamba tusiwe na hofu ya tutakula nini, tutavaa nini na vitu kama hivyo, ila sisi tutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, afu hayo mengine ndo tuje tujaziwe. Sawa. Sasa hapa nakwenda kukufunulia kwa nini Mungu hapendi tujilimbikizie mali.
Sasa kila wakati Mungu amesisitiza kuwa utajiri wa kidunia haupaswi kuwa msingi wa imani yetu au kitu cha kuabudu. Mwanadamu tangu mwanzo amekuwa na tamaa isiyoshibika ya kutaka zaidi. Hii ilianza na Adamu na Hawa walipodiriki kula tunda walilokatazwa na Mungu kutokana na uongo wa Shetani kwamba hawatakufa kama Mungu alivyosema, ila watakuwa kama Mungu mwenyewe. Hali hii imeendelea kizazi baada ya kizazi, ikisababisha uabudu wa sanamu kwa njia mbalimbali. Waisraeli baada ya kutoka utumwani Misri, walipotaka nao waongozwe na mfalme ili wafanane na mataifa mengine, Mungu aliona hatari iliyokuwepo. Katika Kumbukumbu la Torati 17 ya mstari wa 14 mpaka wa 20, Mungu aliwapa sheria kali kwa mfalme atakayetawazwa kuongoza. Huyo mfalme hakupewa ruhusa ya kukusanya mali nyingi, wake wengi wala farasi. Mungu alifanya hivi ili kuhakikisha wanadamu hawategemei utajiri wa dunia badala yake. Mfano wa Sulemani unaonyesha athari za kupuuza onyo hii kali. Licha ya hekima yake, alikusanya mali nyingi, akaoa wake 700 na masuria 300, wengi wao wakiwa ni wageni, sio Waisraeli, waabudu wa miungu mingine hawa. Kufuatia kuwasikiliza wake zake, Mfalme Sulemani aliacha kumfuata Mungu kwa moyo wake wote, na matokeo yake Mungu akachukizwa naye, akaahidi kumnyang'anya ufalme na kumpa mtumishi wake adhabu kwa kutokutii. Hata Mwenyezi Mungu alipowaamrisha Waisraeli kutochukua farasi kutoka kwenye mataifa watakayoyashinda vitani, sababu ilikuwa ni hiyo hiyo. Wakati ule farasi walikuwa ni ishara ya nguvu za kijeshi, na Mungu hakutaka Waisraeli waweke tumaini lao katika nguvu za kivita badala ya nguvu yake. Hili ndio lilomsababisha Mungu kupunguza jeshi la Gideoni kutoka maelfu hadi watu 300 pekee. Soma Waamuzi 7:2 mpaka 7. Lakini pia juu ya Mungu kutupambania vita zetu, tunaipata katika Kumbukumbu la Torati. Hadi hiyo tunaipata katika Kumbukumbu la Torati 3:22 nadhani. Ngoja nitafute hapa. Kumbukumbu la Torati 3:22 inasema hivi: msiwaogope, maana Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye atakayepigana kwa ajili yenu. Umeona? Yeye Mungu ndiye anayepigana kwa ajili yetu na yeye ndiye mpaji. Kwa maana hiyo tusiwaze sana juu ya mambo ya hapa duniani, tusiwaze juu ya mali zetu. Umeona, Mungu ndo anayetupatia, yeye ndo mpaji, kama ambavyo Abraham, malaika anamwambia Abraham kwamba acha usimtoe sadaka mwanao, tazama Mungu akakupatia nini? Kondoo. Yaani Mungu kampatia kondoo amtolee Mungu tena sadaka. Unaona hapo upendo wa ajabu. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu sisi, na ndo pale ikazaliwa jina Yehova Jire, Mungu ndiye mpaji, mpaji Mungu. Tunaendelea. Biblia inaonya katika waraka wa kwanza Timotheo 6:10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Unajua, tatizo sio fedha zenyewe, bali ni roho ya utajiri inayoweza kumfanya mtu amtegemee mali badala ya Mungu. Bwana Yesu alisema hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Mifano yote niliyokupa ikufundishe kitu. Mungu hataki umiliki vitu au mali na uanze kuziabudu. Unaweza ukawa Mkristo lakini bado ukawa unaabudu fedha bila kujua. Mfano, unajikuta hali yako ya akili na moyo inategemea wingi wa pesa au mali ulizonazo. Siku zikipungua tu, basi unajawa na hofu na shaka ukidhani kwamba anguko lako liko njiani. Mungu hapendi mwanadamu ategemee vitu vinavyoonekana kwa macho. Mungu anataka tumtegemee yeye asionekana kwa macho. Unakumbuka adhabu ya tauni waliopewa Waisraeli, ile watu 7,000 walipoteza pale watu 7,000 walipopoteza maisha baada ya Mfalme Daudi kuamuru sensa ya majeshi yake? Unaweza kuhoji, kivipi tena sensa ya jeshi iwe dhambi? Ndiyo, Mfalme Daudi alifanya sensa kwa sababu alitaka kujiridhisha na jeshi, akitafuta kujihakikishia ushindi katika vita zijazo. Unajua, katika historia ya Israeli, ushindi wao haukutegemea wingi wa majeshi, bali utii wao kwa Mungu. Umeona? Na pia hakukuwa na agizo la Mungu kufanya sensa hii. Kulingana na Kutoka 30:12, sensa ilipaswa kuambatana na sadaka ya upatanisho ili watu wasipatwe na pigo. Sasa Bwana Mungu wa majeshi, yeye ndiye baba yetu na anatuona. Kama ambavyo ndege wa mwituni wanaishi kwa nguvu zake, basi nasi tufanye hivyo hivyo. Hata ikitokea bosi hajakulipa mshahara au mali zako zinapeperuka, hata usihofu, bali shangilia, tambua kwamba Mungu yuko kazini. Kupitia nabii Isaya alituahidi, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hiyo ni Isaya 40:31. Ahadi hii usiichukulie in vain. Amini, Mungu akisema amesema. Mungu ni yule yule jana, leo na kesho. Sasa swali linakuja, Kama kumiliki mali sio baraka zinazowangojea watakatifu, urithi wao ni upi? Au urithi wao ni nani? Au urithi wao ni nini? Katika kitabu cha Kutoka, Mungu aliwaahidi Waisraeli kwamba wakizitii sheria zake angewafanya kuwa taifa takatifu, ufalme wa makuhani. Na kama sehemu ya ahadi ya agano hilo, Mungu kwanza akawachagua Walawi wawe makuhani na wakaagizwa wasirithi ardhi kama makabila mengine, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa urithi wao. Soma ile Hesabu 18:20. Kupitia neema ya Agano Jipya, wito huu umepanuka kwa waumini wote ndani ya Kristo. Soma Ufunuo 5:10. Hatujaahidiwa thawabu za duniani, bali urithi wa milele. Ikiwa mtu anafanikiwa kifedha, ni kwa mapenzi ya Mungu, si kama dhamana ya imani. Binafsi, baada ya kuufahamu huu ukweli, nimejikuta hata format ya sala zangu imebadilika. Badala ya kuomba mafanikio, pesa na maisha ya ustawi, nimekuwa nikiomba kile ninachostahili. Tena sio kama nitakavyo mimi, bali kulingana na mapenzi yake kamili. Kazi nilionayo, mafanikio nilionayo, na ni matokeo ya upendo wa Mungu, na sio malipo. Nimefunuliwa kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya mkopo, hatumiliki kitu. Kila unachokinunua leo, kila unachokimiliki leo, umekopeshwa tu. Hata hiyo nyumba uliyoijenga sio yako, umepangishwa tu. Dhamana ipo kwa wanao waendelee kuishi baada yako, lakini hauendi nayo popote. Ukianza kuiona dunia kutoka kwenye maono haya, sidhani kama utatamani kujikusanyia utajiri. Okay, naomba kufikia hapa usininukuu vibaya. Sijasema uache kufanya kazi, sijasema upunguze bidii, la hasha. Ninachosema ni hakikisha unachopata unakitumia kwa upendo, tena unatumia na wengine. Usijilimbikizie na wala utajiri wako usije kutokana na uchoyo. Sie makuhani, sote urithi wetu ni Mungu mwenyewe na sio kingine. Na kwa kuwa Mungu ndiye mpaji, basi akitupa ni kwa utukufu wake, na tukikosa bado ni kwa utukufu wake vile vile. Rejoice. Katika kitabu cha Ufunuo, Bwana Yesu anatoa ahadi kuu kwa wale watakaovumilia mpaka mwisho. Anasema, yeye aliye na sikio na asikie yale Roho anayowaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hiyo ni Ufunuo 2:7. Ahadi hii ni ya thamani sana kwa sababu inarejesha kile ambacho mwanadamu alipoteza tangu mwanzo. Tunakumbuka katika Mwanzo 3:22 mpaka 24, baada ya Adamu na Hawa kuanguka kwa dhambi, Mungu alisema, "Tazama, huyu mwanadamu amekuwa kama mmoja wetu, ajuaye mema na mabaya. Basi sasa asije akaunyosha mkono wake akatoa tena tunda la mti wa uzima, akala akaishi milele." Kutokana na hili, Mungu akawafukuza kutoka bustani ya Edeni na kuweka makerubi pamoja na upanga wa moto kulinda njia iendayo katika mti wa uzima. Hili lilimaanisha kwamba mwanadamu aliyekuwa ameanguka katika dhambi hakuwa tena na nafasi ya kuishi milele katika hali hiyo hiyo ya uovu. Waefeso 2:8 inatufundisha kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hata hivyo, ili kushiriki katika ahadi hii, tunapaswa kuvumilia majaribu, dhiki na mapito ya dunia hii. Bwana Yesu mwenyewe alituonya kuwa ulimwengu utakuwa na dhiki, lakini akatuhakikishia ushindi kwa wale watakaodumu ndani yake. Katika ile Yohana 16:33 utasoma mwenyewe. Kwa hivyo, sisi tunapomfuata Kristo, tukiongozwa na Roho Mtakatifu na kuishi kwa mshikamano naye kama yeye alivyo mmoja na Baba, tunapewa fursa ya kurudi kwa Mungu na kula tena kutoka mti wa uzima. Hii ndiyo ahadi ya Bwana Yesu kwa watakatifu, na huo ndio utajiri upitao wote, uzima wa milele pamoja naye katika utukufu wa Baba. Katika utukufu wa Baba. Okay, naomba tuishie hapa. Basi nakushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwepo toka mwanzo wa video hii mpaka sasa. Naomba Mungu azidi kukubariki na usisite kunitumia message hapo chini. In Jesus mighty name, amen.